Waimbaji wengi wa nyimbo za Injili sasa hivi mna mfumo wa kufanana. Mnapoalikwa kwenda sehemu kufanya huduma, lazima mgaragare kwenye matope, mjimwagie ukoko, mpande juu ya miti, mjimwagie maji. Kwako hili unalizungumzia vipi na liko vipi kwako?
Kwanza nashukuru kwa hilo swali. Mimi kwa upande wangu sijawahi kuwaza kama ipo siku nitagalagala kwenye tope au ipo siku nitajichafua kwa namna nyingine. Nafikiri kwa wanaofanya hivyo na wao ni utashi wao. Lakini kwa upande wangu siwezi kufanya hivyo. Nafikiri tu kwa aina ya uimbaji wangu, nikiwa tu nimevaa zangu vizuri, nimependeza, kimuonekaniko naonekana niko vizuri, najibidisha kwenye kazi yangu naoifanya. Nafikiri message inafika tu yenyewe.
Unawazungumziaje hawa watu?
Siwezi kuwakosoa sana. Siwezi kuwakosoa sana, na wenyewe ndo aina yao ya performance ambayo wameamua kuichagua.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako na
Kwa mashabiki zangu mimi niwaombe tu kwamba waendelee kusubiri kazi zangu zinakuja, kazi nzuri. Kuna kazi inaitwa Moto, Moto wa Yesu ipo njiani inakuja kutoka kwa director mzuri, director mkali. Mimi namkubali sana kwa upande wangu, anaitwa IP Magel, lakini bila kumsahau director mwingine ambaye anashirikiana kwa karibu sana anaitwa Kusekwa. Nafikiri kazi hii itakuwa ni kubwa, kazi hii itakuwa ni nzuri, muda si mrefu mtaiona na mtaipata. Mungu abariki, tuendelee kupeana moyo, kila la heri.